Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria tafsiri hii, nenda kaifanye kazi inshallah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi katika mambo yako. Kwa mtu akiota ndoto kwamba anasoma Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, nini tafsiri yake? Nini maana ya ndoto hiyo? Kwa inshallah nakuomba unianzie masikio ya nyoyo kabla masikio ya kawaida, ili upate kujua tafsiri ya ndoto yako. Anasema mwandishi wa kitabu, waman raa kaannahu yaqra'u suratul Ikhlas nala manahu wa adhima dhikrahu wa waqa zalati tauhidihi wa qila yaqillu iyalihi wa yatibu aishihi wa qad qila inna qira'atuha aidan dalilu ala iqtirab al-ajal. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u suratul Ikhlas, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma suratul Ikhlas, basi maana yake nala manahu, mtu huyo atapata cheo, wa adhima dhikruhu, na utajo wake utakuwa mkubwa katika ulimwengu, atakuwa mtu maarufu. Lakini pia wawaqa zalati tauhidihi, na ataepushwa na kuondoka kwa tauhidi kwenye nafsi yake. Waqila, na pakasema na baadhi ya ulama, yuqalu yaqillu iyaluhu, mtu atakayeota ndoto kama anasoma sura Ikhlas, manake atapata watoto wachache, lakini wayatibu aishuhu, maisha yake yatakuwa mazuri. Waqad qila, na baadhi ya ulama akasema anasema inna qira'atuha aidan, hakika kuota ndoto kama unasoma sura Ikhlas vile vile maana yake dalilun ala iqtirab al-ajal, hii ni dalili ya kwamba kifo chake kipo karibu. Kwa ukiota ndoto hii pia ni dalili kwamba kifo chako kipo karibu. Kwa hizi zote ni tafsiri za ndoto ya Suratul Ikhlas. Kwa ukiota ndoto kama unasoma Suratul Ikhlas, basi maana yake ni moja katika hizi maana zote ambazo nimezitolewa hapa. Tumwombe Allah atufanyie wepesi, na usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darasa na kila video ambayo tutakayopost katika YouTube channel yangu mimi. Lakini pia ikiwa bado hujajiunga na group langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp zapo ili nikuunge katika group la WhatsApp upate faida kubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.